Fanya ndani ya mwezi wa Ramadhani kutafuta tu ule ucha Mungu, kutafuta ucha Mungu, yako mengi ya kuyafanya. Sivyo tu, hata sadaka zetu, yani mwezi wa Ramadhani ziwe kwa wingi. Na hii nawapongeza hao waliofanya jitihada hizi za kuweza kutumia hela zao na kutuita na tukakusanyika katika sehemu moja. Na hii ni mojawapo katika njia ya kutafuta ucha Mungu, kutafuta ufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo falyatanafasi limutanafisun, wala ambao kwamba tulikuwa hatulielewa au hatulifahamu umuhimu wake, basi hapa tunasoma, basi tuingie katika dua hiyo na tupate ucha Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hawa walioandaa shughuli hii walikaa wakalifikiria kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, vipi sisi tufikishe sadaka zetu, maana ni mwezi ya kukithirisha kutoa sadaka. Kwa hiyo walikaa wakalijadili, wakaona kumfuata mmoja mmoja inakuwa ni kazi, kwani hili katika Uislamu halifai. Kwa hiyo wakalichekecha linafaa katika Uislamu. Kwa hiyo ikawa ni hivyo basi, wakakaa wakachanga, wakanunua vitu, wakatuita. Alhamdulillah, Allah awalipe kwa hilo.
Nitaanza kwa kuwashukuru wale wote ambao wamekaa kitako kuweza kulipanga hili, iwe kwa njia ya simu, iwe kwa vikao, iwe kwa magrupu ya WhatsApp, lakini mpaka mwisho wa siku likaweza kukamilika. Ni katika mambo matukufu sana kuweza kumfutarisha mtu aliyefunga, na ni katika mambo ambayo katika jamii yetu yanaondoka kwa haraka sana katika kipindi hichi. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuweza kuzitakasa nafsi zetu katika yale mambo ambayo tunayafanya. Ramadhani ya 19 tumekutana hapa, tumeshamaliza iftari yetu ya 20 tayari imeshaanza, lakini tunatakiwa tujitathmini mpaka sasa hivi kwamba Ramadhani inaingia katika kumi lake la mwisho. Nini umefanya kwa ajili ya Ramadhani? Hili naomba nikuachie peke yako uweze kukaa na nafsi yako kulijadili. Tumefahamiana eh? Nini umefanya, nini kimebadilika kwako wewe kutoka katika mwezi wa kawaida na huu mwezi wa Ramadhani? Nini kimeongezeka? Umejifanyia nini kwa ajili ya hili kumi la mwisho la kukingwa na moto? Yaani ikitokezea sasa hivi tunatoka na vyombo vyetu na vespa zetu, umepigwa na ajali, umekufa, nini Ramadhani hii umefanya? Umekaa sana kwenye keram, umecheza bao sana, umecheza sana gemu, Liverpool na Arsenal umetumbulia macho sana, swala zimekupita, au nini cha ziada ambacho umekifanya katika Ramadhani hii? Hili ni swali la msingi ambalo kila kabla ya kulala, kama ni binadamu wa kawaida, unatakiwa ujiulize kwa siku hii ya leo, mbali na faida ambayo nimeipata ya kupewa uhai na maisha mazuri, lakini nini nimejifanyia mimi mwenyewe kwa ajili ya Mola wangu, kwa ajili ya kesho yangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuondoshee kila la shari. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Allahumma arzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan fih. Allahumma arzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan fih. Allahumma arzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan fih birahmatika ya arhamar rahimin.
Nimefurahi kupata mwaliko katika grupu ya futarisho ya Gladiator. Wanaoweza na sio na uwezo, ni kipindi kizuri ambacho cha kusema tunashirikiana. Ikiwa una uwezo au huna, basi unaweza kufutarisha, ikiwa watoto yatima, wazee, hata vijana ambao wamekuzunguka katika jamii.
Ni miongoni mwa mwalikwa katika futarisho hii adhim iliyoandaliwa na grupu la Gladiator. Ni futarisho mzuri ambayo imeweza kukutanisha wanajamii waliotuzungumka sehemu mbalimbali katika kisiwa cha Zanzibar. Ndani yake mna ushirika wa magrupu mbalimbali waliojumuika hapa, lakini pia ni ushirika ambao umewajumuisha wanajamii, viongozi na mashehe pamoja na watoto, watu wazima, wanawake kwa wanaume. Lengo kuu la ujio huu, futarisho hii, ni kujenga umoja na kukaa pamoja na kushirikiana Katika iftarisho hii ili kuendeleza ile upendo baina yao.
Hili grupu letu tumelianza kuliunda takriban ni miaka 5 sasa, lakini katika miaka 5 hii ambayo tulikuwa tumeiunda ni miaka 5 ambayo tunasema ni miaka 5 ya faida, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni grupu tu la WhatsApp, tupo tu tuna chati na nini, lakini tukasema lazima tutafute namna ya kusaidiana kimaisha, vipi tutajikwamua. Lengo la kufutarisha, cha kwanza ni kupata fadhila kwa Allah. Hicho ndo ambacho tunakitarajia sana yani, kwa sababu ismu wa magrupu mingi ama lengo haswa hili la kufutarisha, asilimia watu wengi yani wanafutarisha yani, lakini wanashindwa kupata zile fadhila kwa kutokana na ile iftarisho yao, wanakuwa wanafanya kama ni jambo la kupita tu.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaona ni jinsi gani magrupu ya WhatsApp yanataka zile fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni timu Gladiator leo imeamua kufutarisha hapa maeneo ya Madrasa Taufik iliyopo Kijangwani. Lengo ni kufikia lile lengo la mwezi huu, vile vile kukithirisha ibada katika mwezi huu. Umepata kuwasikia wageni walioalikwa kwa siku ya leo, ni jinsi gani wameupokea mwaliko huu wa iftar siku ya leo. Mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Mustalfat Ahmed. Tukwambie tu Sajuki Online TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Tukutakie siku njema, kwa heri.